Taifa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristu, asalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media. Upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukusii uendelee kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti kupitia habari hii ambayo tunaipandisha. Na tunaendelea na mfululizo wa makala kuhusiana na mahojiano ya Baba Mtakatifu Francisco na kituo kimoja cha televisheni ambapo amezungumzia zaidi kuhusiana na hali ilivyo sasa hivi ya dunia inavyokwenda. Hivyo ni kusii na kukualika tuwe sote hadi pale tunapokwenda kuhitimisha. Na kwa ujumla, kituo cha televisheni cha Rai Uno kimefanya mahojiano na Baba Mtakatifu kuhusiana na masuala ya vita kati ya Israeli na Palestina, uraibu wa vita na chuki dhidi ya Wayahudi, vita kati ya Urusi na Ukraini, wimbi kubwa la wahamiaji, dhana na utume wa wanawake katika maisha ya kanisa, sinodi ya 16 ya maaskofu pamoja na useja, kashfa ya nyanyaso za kijinsia ndani ya kanisa, matatizo, changamoto na fursa kwa kanisa lijalo, mkutano wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP 28, imani na afya, Pele kiboko yake. Na mpendwa mtazamaji, kwa ujumla hayo ni machache kati ya mengi ambayo nimekuwa nikikuletea ili tuweze kushirikishana kuhusiana na yale ambayo Baba Mtakatifu ameweza kuyazungumza, na ni vema basi na haki tuendelee kusikiliza na vile vile tukapata habari nyingi zaidi kuhusiana na kile alichokizungumza. Na kwa leo nimeona ni vema nikuletee kile ambacho Baba Mtakatifu amekizungumza kuhusiana na useja. Baba Mtakatifu anasema ulianza kutekelezwa katika maisha na utume wa kanisa kunako karne ya 12. Kumbe sakramenti ya daraja takatifu inampatia padre dhamana ya kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Munera, munus regendi, munus docendi and munus sanctificandi. Haya ni mambo ambayo wale wote wanaodai kwamba mapade waruhusiwe kuoa wanapaswa kuyatafakari kwa kina na hatimaye kusali ili kumwomba Bwana wa mavuno aweze kupeleka watendakazi wema, watakatifu na wachapakazi katika shamba lake. Useja ni kanuni ya maisha anayochagua mtu mwenyewe kwa hiari yake, na yeye anaipenda zaidi na kuichukulia kama ni zawadi ya Mungu kwa kanisa, na kwa kuwa siyo sehemu ya imani tanzu ya kanisa, mlango daima upo wazi katika mabadiliko. Kanisa hufundisha kwamba padre ni lazima akubali kwa moyo wote na kwa hiari kamili kuitikia wito wa kujitolea bila kujibakiza kama mchumba wa kanisa kwa ajili ya utume wa kanisa, kimsingi kuchukua kanisa kama mke wake na kusaidia kutekeleza lengo lake. Padre ili kuweza kuishi kikamilifu useja wake, wanapaswa kujifungamanisha na jumuiya ya waamini. Na mpendwa mtazamaji, ni matumaini yangu umepata ujumbe huu ama umefunguliwa kitendawili hiki kuhusiana na daraja takatifu ya upadre. Ni matumaini yangu unaendelea kuambatana nami katika safari hii ya kupashana habari njema. Anko Tom Mpanji, Ndimi mpashanaji wako nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Kwa leo sina la ziada. Endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media. Asante na kwaheri.